Kwenye sekta hiyo ya elimu ni kwamba viongozi wa chama cha UASU wamesisitiza kuwa mgomo wa wahadhiri unaoendelea siku ya pili hii leo utaendelea hadi pale serikali itakapotimiza makubaliano ya nyongeza ya mishahara. Chama hicho kinadai ongezeko la mishahara kwa asilimia kati ya 7 na 10 kama ilivyo kwenye makubaliano iliyotiwa saini mnamo Septemba tarehe 26 mwaka huu, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ochieng Cynthia.
Licha ya koti ya ajira na wafanyikazi nchini kusitisha mgomo unaoendelea ya wahadhiri kote nchini ikidai si halali, wahadhiri wa vyuo vikuu wa umma nchini wameapa kutolegeza kamba hadi wakati ambapo matakwa yao yatatimizwa. Masomo kwenye vyuo vikuu vimesalia kutatizwa na mgomo unaoendelea. Wahadhiri wa chuo kikuu cha Kisii hii leo wameungana na wahadhiri wengine kutetea maslahi yao, wakidai kuwa serikali imelegea kutimiza mambo yenye uzito, haswa masomo ya wanafunzi, na hivyo kuitaka kutimiza walivyokubaliana kwenye kandarasi ya CBA. Hii inajiri wiki chache baada ya mgomo kama huu kusitishwa, wakati muungano wa wafanyakazi walikubali kujadili na serikali.
So the problem is that they start negotiating CBAs late, and because of that, the money that we quote for them becomes a lot.
Are not going back to class. We have been taken for granted for too long. This time round, we must have our issues sorted and sorted immediately. We cannot believe and deal with a government that is a deceitful government.
Awali kwenye bunge la Seneti, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba aliwaalika wahadhiri kwenye meza ya mazungumzo akidai kuwa chanzo cha mgomo wao ni tofauti ya shilingi bilioni 5.
That 7% and 10% increment had to be financed. You have to do the actual calculation to come up with a figure that supports the 7% and the 10% increment vis-a-vis the number of years that we have to do that. But when that simulation was done, the figure that the government has against the figure that UASU has differs by almost 5 billion. So that is the discussion that we are having to find out what is that challenge.
Wahadhiri wamehimiza wanafunzi kujisomea huku wakisalia kuwa na imani ya kwamba watalipwa walivyodai, huku wakitarajia kuwa na mazungumzo na serikali hii leo. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.